Musa nchoo yiok ele doinyio. Ee Papa Olaitoriani, nchoo yiok ele doinyio. Ee Papa Olaitoriani, nchoo yiok ele doinyio. Enkai olino olarrabal, nchoo yiok.
A woman is like an engine in the family. She is the main worker. She is the caretaker of everyone, the husband, the children, the sick, the old. It's the women that take care of all that. It's the women that carry the burden. So if a woman is not healthy, then that family is not healthy. An economically empowered woman can make decision on personal health, can make decision on family planning. You cannot be talking about maternal health without talking about women economic empowerment. You need to empower them so that they can make decisions and go for services that they require at any given time.
Quality for them means money in their pockets to go to the health facilities. It means ability to afford bus fare, ability to afford nutrition, nutritious foods for themselves when they are pregnant or even for their children. It means the ability to be able to make decisions, economic decisions that shapes how they utilize the resources in the homestead.
Ijapokuwa huko Umasaini tuko na shida nyingi kwa sababu tumeonelea hata wazee wetu hawafanyi kazi. Hatujui sasa shida imeingililia wapi, kwa sababu wazee wanaamuka, anafungulia ile mbuzi moja huko ama ng'ombe moja, anatoka tu akienda pahali, wanaenda tu kubriza au ajali. Sasa jioni wakirudi, hakuna kitu tunapata. Kijaribu kumwambia anasema mimi nimeenda wapi, nimepata wapi? Sasa hapo sasa ndio tulipata shida, mama akitoka na mzigo ya familia ya watoto. Unajua saa zingine yeye mzee hana shida kwa sababu mama ndiye ako na shida. Ukirudi wewe ndio unakuja, mtoto anakulilia akitaka chakula. Akirudi shuleni, "Mami, nataka kitabu. Mama, leo sina kiatu."
The Women Economic Empowerment Policy that we helped to shape for Kajiado County, having the county sitting with women and communities to really decide what is the problem. Having the launch of the Ushanga project, which is really like a fund for women to borrow and start their own businesses in Kajiado County. Enabling women to start and or to boost their table banking or even their businesses like their goat rearing business or their small kitchen gardens.
Hii kikundi yetu saa hii tuko na hiyo mbuzi tano, tukakuja tukasaidiwa na White Ribbon, tukapata first time penye alitupea pesa ya kwanza, tukanunua watatu. Zingine ya mwisho tukakuja kupata mbuzi ziko cheap, tukapata mbuzi wanne. Kwa hao mbuzi nne nakamua jioni na asubuhi, lakini tuliagree za jioni ndio tunauza. Za asubuhi tunatumia kama matumizi ya nyumba. Hiyo yenye tunauza inatoka 30 bob, alafu per month inakuwa 3600, alafu kwa mwaka tunapata 43,000. Alafu hizi za mwaka tunakuja tunaketi kama kikundi, tuna distribute according shares za mtu, na hizo shares bado inatusaidia, tunapeleka watoto shule yenye hawajaenda. Kwa kila boma yenye kuna mbuzi tuliweka drum na tukasema kila a month tuwapea mbuzi wetu dawa ya kunywa na kudunga pia. Tunatarajia by next year kila member atakuwa na juu wale wanazaa tu bado ya ile group.
On matters of well-being, we have educated them on financial literacy so that the programs which they undertake in the groups can have bearing and positive impact in their lives and the lives of the community.
Tukaenda training, that is in Kajiado town, tukapata masomo hapo about kusave pesa na pia wamama kujisaidia. Kutoka hapo wakakuja wakachip in, tukanunua viti 50. Kutoka hapo tunapeana viti, unapata during hizo peak seasons tunapeleka viti, viti hutumiwa sana. Like for example unaweza peleka viti 50, that is 1000, juu kiti moja ni 20 bob. Juu kulikuwa na mafunctions mingi walikuwa wanachukua like thrice a week ama siku 4, siku 2, like weekly tulikuwa tunapata like kitu kama 7000 to 75 hapo. Hiyo kama sisi wanawake ime tu impact positively, sababu unapata kuna wengine hata wametoka kwa manyumbani, wote tumeshikana kama wanachama, Tulikuwa tumepanga mwezi wa 4 ikianza kunyesha, hiyo pesa yote tumepata through hizi viti, tunaenda ku withdraw, tunanunua mbuzi nayo.
Siku hiyo walipokuja wakatuweka hiyo darasa, tena wakakuja wakatuweka hii project ya recording, budgeting, tukasoma yote. Sasa hata hapo tu nimejua naweza endelesha biashara yangu kwa sababu kuna hasara, kuna faida. Hapo sasa nimejua kila kitu, hata kimaisha. Unajua saa zingine ni nzuri kwa sababu hii masomo ukishika kwa kikundi unapeleka kwako. Hata sisi, mimi saa hii hiyo kikundi yangu ya Nadopa, wengi wetu hawakuwa na kuku, lakini tulipokuja kupata hii skill ya kuku wanajiendelesha wenyewe kwa maboma. Haya, juzi walipokuja kutuambia tutawasaidia na hiyo pesa, lakini kwanza tutapatia 25,000 ndio mfanye hiyo budget. Tulipofanya hiyo budget ya 25 ndio wakaona hiyo tumeshamaliza, tumefanya vizuri. Juzi tu wakakuja wakatupatia hiyo 25, sasa wametupatia hiyo 20, 50 yote, na tumefanya budget, tuko sahi na mbuzi nane, kwa sababu hiyo ya 25 tulikuwa tumenunua mbuzi nne kwanza, ndio hii tena tukarudi tukanunua mbuzi ngapi? Nne. Sasa hiyo mbuzi yote imekuwa 8. Sasa hizo mbuzi zikija zikizaa, utakamua siku hiyo watoto wako wapate ya chai, we upate lita 1 at least ya kuuza.
Women also have no educational power, and we know that education is power. So we've been supporting some of the department, like the adult literacy department, for them to really have their women go to school in the afternoons when they are not working in their gardens and the like. We have been able to train women on how to take care of themselves, how to take charge of their health, how to speak up in gatherings and the like. Oh, basically, we have been igniting the agency within themselves to make decisions, not just economic decisions, but holistic decisions that shape themselves, their children, their families, and the community in general.
Sisi tulikuwa tunaweka kwa kasanduku tu pesa zetu na vitabu. Hakuna mtu anaenda na kitabu yake nyumbani. Sasa tulikuwa tuna save hii pesa yetu pamoja. Sasa wakati walikuja wakatuambia pesa sio safe zikiwa kwa hiyo kasanduku, wacha tuweke kwa bank. Wakati hiyo tukajifunza, tukafungua account hapo Magadi, wakaanza kutusaidia, wakatupatia pesa ya kwanza, wakatuambia pesa za White Ribbon hazifai kuwa tukipewa tunagawa kama wamama iishie hapo. Wanataka wakati wao wataenda, sisi tutabaki na kitu tunajiendeleza. Na tulifurahia sana, walitupatia pesa tukanunua sisi mbuzi nne ya maziwa dairy. Ndio sasa tunategemea, maana ziko karibu kuzaa.
We realized that women spend most of their times taking care of other people, reproductive duties, taking care of their household, fetching water, taking care of the livestock, taking care of children, cleaning dishes, fetching firewood and the like. And so it was such a big thing because we could call women for conversations around the issues that we were working in the project, and some of them could not come because they were busy fetching water. And we know that water is a problem in Kajiado County.
Through the self-care training, women realize that they need to take care of themselves. Their eyes are open, they know where to go for certain services and how to get the services. Female genital mutilation practices was very high in our county at that level. In fact, I remember there was a time we were at almost 56%, 66%, 70%, whereby almost 70% of the girls undergo the cut. So we came together with White Ribbon Alliance, we engaged them, and we started working the journey of developing the county, Kajiado County anti-FGM policy.
And we have seen the fruits of that policy. Today, if you go to the interior, we have seen some fruits. We see quite a number of our people, even from the interior, accepting to allow their children to grow without going through FGM. And this is a big, big achievement. We now have a Women Empowerment Policy Act, and we have 20 million in our budget that is going to start rolling very soon, that we are going to give to our women.
Huko Masaini mtoto akidrop mzee anapeana na mama hana nguvu. Sasa hapo ndio tulianza tena kupata nini? Kumbe huyu msichana yangu akitoka nikishika mtoto asome tena atakuja kujifaidisha maisha yake baadaye.
We have trained the adolescent girls in Kajiado on self-care.
Especially on how to take care of themselves and their babies. We also do a lot of mental health talks, counseling, because these girls have, they come from very broken families. Number one, if a girl was taken out of marriage and rescued, the girl becomes a reject in the community and in the family. So at that age, when you are struggling with a relationship with your parents, you get confused. We teach them on how to take care of their health, advising them to visit the hospitals when it is necessary, how to feed their babies even though the food is provided. And also we teach them on the importance of vaccination of their babies. And the other thing we do when they go back to school, they go through a lot of counseling, because separating with their babies again, remember this girl has been separated from their families. Now again, you are separating them with their babies. This is now another level of counseling, because if we don't do that, the girls will not be able to cope with school. And White Ribbon has been providing the dignity kit. And sometimes we even give the girls food to take home. We give them Pampers for their babies. Apart from the talks that we give them, we give them something that also will make them feel that they own something and they are able to cope even with the school life without feeling being stigmatized.
Once we ensure that women have the power, but not just the resources, but also the decision-making power to decide how that wealth needs to be used, then we are going to see more thriving communities, more children going to school, more children immunized, women going for antenatal clinics and the like.
Papa nchoo iyiook, ndonyo nchoo iyiook, ee nchoo iyiook, ndonyo.